Naam, amjambo na karibu tena wapendwa watazamaji wa Kibenge TV. Leo tariki 10 ya mwezi wa 9 2025. Tayari kazi zimeanza rasmi jijini tarafani Uvira baada ya mgomo ambao ulikuwepo wa wiki mzima na siku moja. Ila leo siku ya nne tayari kazi zimeanza rasmi. Na tumeamua kutembelea baadhi ya wakaaji ama baadhi ya raia ili tuweze kujua maoni yao ama tuweze kujadiliana nao kutokana na mgomo baridi ambao ulikuwa ukiendelea, na tayari wao wameshaanza kazi, ndio tunataka tujadiliane nao maneno mbili ama tatu. Karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV ili uweze kuungana nasi uweze kusikia mengi zaidi. Asante na karibu.
Jambo pama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mseti Rusine.
Na umepokeaje baada ya kusikia kwamba Olivier Gasita tayari ameshaondoka Uvira?
Baada ya kusikia hivyo, tumeshukuru sana serikali kwa kazi ambayo imefanya. Tunashukuru sana sana kabisa, tena baendelee. Kama raia inakuwa na mahitaji, basi serikali inatufanyia hivi, tunashukuru sana kwa kazi ambayo imefanya.
Na kwa nini raia wa Uvira mlimkataa General Olivier Gasita?
Tulimkataa General Olivier Gasita kufatana na hali yake ya mwenendo ambao kwanza yeye ndo alikuwa chef d'operation ya mji wa Bukavu, baadaye yeye ndo kama vile operateur akaangusha ule muji, ndio ile ndio tukasababisha kabisa tukasema ya kwamba ilifo tu atoke hapa.
Na ni madhara ngapi ambayo mlipitia kutokana na hii maandamano ambayo ilikuwa hapa ya wiki moja na siku moja?
Maana madhara ambayo tumepata ni madhara kwanza, hii siku juma lote mzima activity yote ilikuwa chini, njaa ilikuwa mingi, lakini tuna pamoja na hiyo basi kuondoka kwake tulishukuru sana, ijapokuwa watu wamekufa, lakini pamoja na hiyo ndio madhara makubwa ambayo tumepata.
Na unaambia nini, neno gani unawapatia wazalendo kama neno ya kuwapa faraja na ya nguvu?
Wazalendo tunawashukuru sababu ile siku ya kwanza ya maandamano tunashukuru sababu walijipanga mzuri, hawakufanya derapage, hawakupiga hata risasi. Ile ndio tulishukuru wazalendo, neno kubwa sana tena, waendelee na ule uzalendo kwa kazi kubwa ambayo umetufanyia, tunashukuru sana.
Na unawaambia nini raia wa Uvira kutokana na hii msimamo ambao wamechukua ya kuweza kumfukuza Olivier Gasita hapa tarafani kwetu Uvira?
Raia wa Uvira, neno kubwa, tuwe pamoja, tusiachane, tuendelee kuwa pamoja kusudi adui asije akatuingilia.
Anje.
Naam, umepokeaje kuondoka kwa General Olivier Gasita pa Uvira?
Olivier Gasita, antuka Olivier Gasita kweli, manake ni mtu namwe tulichukia sana, tulimchukia sana kufatana na gisi balimwambia atoke humu, lakini akashindwa kutoka, na watu na wakalumia sana na wakukufa wakakufa kweli, na hatumtaki kabisa, hatumtaki juu watu wa mingi walipoteza watu wake.
Na ulijisikiaje sawa alikwambia kwamba ameshaondoka?
Nijisikia furaha sana tena sana juu hatumupendi hata.
Na ni madhara ngapi ambayo ulipata kutokana na hii maandamano ilikuwa ya wiki moja na siku moja?
Hii madhara ni ya mingi sana, njaa ilitupiga sana na magonjwa pia tena iliingia na makrize ikaingia sana mbatu. Ndio.
Na unaambia wazalendo neno moja gani ya kuwapa nguvu, sababu kupitia wao ndo maana Olivier Gasita ameenda, kupitia wazalendo na nguvu ya raia.
Wazalendo kweli, Mungu tu awapatie nguvu na waendelee tu na ile ujasiri kabisa, wajishimame tu weko kabisa.
Mimi naitwa kwa jina la Kabika Janda, niko mkaaji wa hapa Kavimvira, Avenue du Marché B numero 3.
Naam. Umepokeaje baada ya kusikia kwamba Olivier Gasita ameshaondoka tarafani Uvira?
Hata we peke mama, sini raha tele. Raha tele ile ilikuwa mwiba, virusi. Kwa virusi kabambi sana. Maki siwezi kwa mimi exprimer namna gani nimesikia raha mingi, kusikia ile mwiba, watu wamemaliza toute une semaine, hakuna kazi, hakuna relation, hakuna kutembea, tukasema prisonnier libre. Kwani tusifurahi?
Na ni kwa nini wakaaji wa Uvira mmemkataa Olivier Gasita?
Mama, moha hujui weye. Ule Olivier Gasita ulisikia mambo alifanya Bukavu. Ulisikia mambo alifanya Kalehe, eh? Ma renyo alitenir Luvungi. Haukusikia Luvungi airenile babiana yena gatazo kusema benye njo ba M23, eh? Kwani tumpokee? Silikuwa silisikia tangu zamani.
Na ni madhara gani ambayo mmepata kutokana na mgomo baridi ambao ulikuwa ukiendelea wa wiki moja na siku moja?
Madhara yalikuwa mengi mama. Cha kwanza naanza kwanza watu walikufa. Eh? Kati yetu sisi bandamaji kuna bandamanaji kuna walikufa na wengine kiuchumi, eh? Watu tulikuwa sawa prisonnier. Watu bale bato du jour alikuwa anatoka aenda sasa aenda anatafutia watoto.
Kupata chakula ikosha kwa shida. Kwanza leo ona leo nafitoka hapa msoko. Jana kununua rengarenga ilikuwa ni sawa kupigana. Leo rengarenga naziwenga pale na vingine. Juu amepata wakati wa kutoka. Donc tulikuwa prisonnier libre.
Na unawaambia wazalendo neno gani moja ya kuwapa nguvu kutokana na kazi kubwa ambayo wameifanya?
Mama, bazalendo ni batoto yetu. Bila bazalendo kama we na mimi hatuko hapa Uvira kwa leo. Tangu ile mois Février tuliona bekosha ingia, lakini benyewe ndio wanapatia tu courage na waendelee, tuko nyuma yao, tunawasoutenir kwa chochote ile, kwa hali kwa mambo vyote, tuko nyuma yao.
Na unawaambia nini raia wa Uvira kutokana na huu muungano ambao walikuwa wakifanya na kuungana pamoja mpaka wanaamua kumfukuzisha General Olivier Gasita? Unasema neno gani kwa raia wa Uvira?
Ndio mama, Wafaransa wanasema l'union fait la force, kuwa pamoja, kama mko pamoja mtaondoa adui. Uliona société civile zetu wakati ziliungana zilimobiliser population, uliona wewe peke pale ku meeting, uliona wakati tulienda kuna nani kule muungano juu ile force ilipatia Gasita woga na communauté internationale boga, ilipatia boga sana mpaka ikafikiria Gasita asikie boga na communauté internationale asikie boga, akatoka. Na mtu kuungana tu, hakuna adui ataweza tupita kama tunaungana.
Usikose kusubscribe channel yetu.